Mzuri unaopata kupitia kwa DJ Resh bana. Mida iruhusu, lakini tunapeleka mbio mbio kwa sababu yes, inabidi iwe venye imekuwa, si ndio? Kwa wale ambao wanatuendelea kutufuatilia wakiwa majumbani kwao, nasema big up sana. Pia endeleeni kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza tucheki kwenye YouTube, Twitter na Facebook kama Boss TV, Boss TV yani BOSS bana, si ndio? Leo yani kuna mizengwe mizengwe hivi, yani selewi mara sound mara nini, lakini fresh. Yes, kuna wale wenetu ambao wametune in kupitia njia ya WhatsApp pale, acha niishi nao kiasi kabla sijamleta MKWASII PAPAA. Kuna play for me Wagwan by Les Jos XRIP. Asante sana kusema ni nani. Kuna mwingine anasema kwamba please I'm requesting munichezeshe ngoma ya official RIP reverse. Kuna huyo anapiga hapa, sisi hatupokee simu bana, hatuchukui maelezo. Kuna moja kati ya jumbe zingine acha nipite nazo hapa. Kuna mwingine anasema Kerasti Mshikadao hapa, big up sana MDJ watching from Mtwapa, thanks. Kuna mwingine anasema hey guys, ni Ibra from 001, show iko juu tu sana na Megan the DJ. Yes, thank you. Kuna mwingine anasema oh, inaitwa Richard kutoka Mazeras, nilikuwa naomba kibao ya Harmonize. Mwingine anasema ni Edmond, natazama nikiwa Kwale Ukunda, naomba wimbo wa Rayvanny. Mwingine anasema ni DJ ni William kutoka Mombasa, nataka song Kamata. Mwingine anasema ONK No Stress by Masauti. Kuna mwingine anasema Wagwan Mazesho ina bamba. That lady dancer is killing it for real. Lady dancer kutoka Destiny, sawa, fresh. Kuna mwingine anasema hey, ni Mo Salax from Mtwapa. I say show imeweza bana, nichezee ngoma ya Masauti Koroga. Jumbe kibao zinazidi kuingia, nakwambia pia tuma message yako kwa sasa utuambie upo katika maeneo gani, unapenda kusikiza ngoma gani au unapenda kuwatch ngoma gani. Kumbuka hii ni Club Sato na nimepromise kwamba tupo na MKWASII PAPAA, si ndio? Huu ni mshikaji ambaye anafanya comedy kidogo, atatuchekesha kama dakika 2 alafu tuweze kupiga naye story, si ndio? DJ, sijui kama umemwandalia kakitu hivi tudansi dansi nayo wakati akija hapa kwenye stage, alafu tufanye maajabu. Yes.
Oi oi, mambo vipi? Mimi naitwa MKWASII PAPAA aka The Laughter Machine. Usinione hivi, nimeoa, niko na bibi moja, watoto ni wanane, lakini ni wa kusingiziwa. Wangapi hapa wanatumia simu ya WhatsApp? Unajua WhatsApp si kama hizi simu za SMS. WhatsApp mtu asipokuwa online anaweza pata hata message hata kesho kutwa. Hasa hapa Mombasa na venye watu ni wavivu, unatumia mtu text leo anaipata kesho kutwa. Juzi kuna rafiki yangu anaitwa Abu, nikamtext nikamwambia mambo vipi, jamaa anakuja kunijibu kesho yake ati mambo fresh. Ananiambia mambo fresh kivipi na hiyo message imelala? Hiyo ni kilalo. Anafaa aseme kilalo.
Alright. Yes, bwana, huyu ndio MKWASII PAPAA, The Laughter Machine mwenyewe. Inakuwaje bro?
Poa sana bro.
Long time mazee.
Kitambo.
Comedy inakuendeleza vipi brother? Nikuacha ukiwa Nairobi pande zile, sijui inakuwaje mambo lakini.
Mambo fresh bro. Comedy inanipeleka vizuri. Napambana tu kila siku.
Mwanzo big up sana kwa kufanya stand up comedy. Wengi wanasema kwamba hii stand up comedy ni ngumu sana. Sijui una maoni tofauti pengine?
Ni ngumu. Stand up comedy ni ya watu ambao walichaguliwa. Mimi nimechaguliwa kufanya stand up comedy.
Kama Mourinho, the chosen one.
The chosen one.
Kwa nini watu wanahisi kwamba stand up comedy ni ngumu?
Unajua kuchekesha watu si rahisi. Rafiki yangu unaweza fika stage. Comedy kuchape makofi, hiyo comedy yenyewe sasa inakupiga makofi kwa stage mpaka unabidi unaachana nayo.
Utaandike. Unafanya vitu lakini watu wanakuangalia tu hivi.
Wanakuangalia tu.
Say.
Alafu kuna kitu kingine, kama kuna kitu ni kugumu ni kuchekesha Wakenya.
By the way.
Wakenya hawacheki.
Kwa sababu tayari maisha yenyewe yametuchekesha.
Maisha tayari yashawachekesha, wamechoka tayari.
Alright, so hebu tuzungumze kuhusiana na ile kazi na Chipukeezy.
Hebu tuambie ile story ile.
Mbona rafiki yangu nataka kugusa kwenye kidonda ambacho kime
No, hapana, unajua kuna wale watazamaji na wale mashabiki zako ambao walikuona pande zile ukifanya kazi na Chipukeezy, alafu baadaye ukata hatukuelewa, yani kama mimi mwenyewe sikuelewa. So
Tulianza show vizuri rafiki yangu. Mwanzo mara ya kwanza Chipukeezy kuniona aliniona pale unaitwa Nairobi Theatre.
Naam, Nairobi.
Nairobi Theatre ndio pale Chipukeezy aliniona.
Yes.
Akaniambia bro, nakutaka kwa show yangu. Tukaenda sasa mahali kunaitwa National Theatre. Tulipofika National Theatre, Chipukeezy akasema leo nakupatia platform bro, ua.
Yeah.
Mimi si nikaua hata bila kutumia kisu. Nikaua show.
Mada kesi hiyo lakini
Mada case. Akaniambia bro, nakupatia contract ya miezi 4.
I mean,
Sasa the second week wale wa jamaa bwana wakawa hawaniweki kwenye show. Lakini Chipukeezy alikuwa ananiulizia kila siku. Unajua Chipukeezy ako na watu wengi.
yeah, by the way.
Na Chipukeezy mimi amenisaidia kwa sababu alinipatia platform ndo watu wakanijua.
So ule mkataba kwa hivyo haukueleweka ni
Ulikuwa ule mkataba baada ya show tatu na usaini. Lakini rafiki yangu niligonga tu moja, nilipoua wakasema huyu jamaa ni muuaji. Anaweza fanya apelekwe Central.
Apelekwe Central, si ndio? Alright, hiyo ni story kuhusiana na ile issue na Chipukeezy, lakini wakati wa COVID tumeona sana wasanii wengi hususan wanaofanya comedy na wale wanaoimba wamefanya sana kazi zao kwa njia ya mitandao. Wale ambao walikuwa wanategemea show kama sisi tumefanya sana kazi zetu kwenye mtandao. Sijui kama umekuwa active pande hizo, kwa sababu nimeona sisi,
Nilianza, si unaona hata lebo nilikuwa nimefungua show.
by the way, yeah.
Nilikuwa nimeanza show vizuri, nikapiga kama episode 4.
Congratulations.
Alafu nikachukua break ya miezi 6.
Kwa hivyo zile show ulikuwa ni zako na organize mwenyewe zile?
Na organize mwenyewe under Kicheko Empire Management. Hata kuna mjamaa director yuko pale.
Oh, by the way. Director.
Yuko pale. Ule jamaa ametoka Nairobi, ameacha, amesacrifice maisha yake kuja tufanye usanii wa uchekeshaji hapa Mombasa.
By the way, tuelezee kuhusiana na hiyo MKWASII PAPAA Show. Yeah.
MKWASII PAPAA Show ni show ya uchekeshaji hapa Pwani. Show ya kipekee. Kwa sababu bro, acha mimi niseme leo. Kuna watu ni ma legend mnawajua wa uchekesha, lakini walitufeli.
Niambie. Wa ucheshi.
Walikuwa wanapata show kule zile za kubwa kubwa, ile mnaijua ya yule mzee wetu.
Yeah, by the way.
Lakini hawakuja ku give back hapa nyumbani kutushow sisi support. Sasa mimi kama msanii mdogo ambaye nikaona wacha mimi ni Mkwasi.
Yeah.
Na Mkwasi unajua inamaanishanga utajiri.
Pesa, pesa, pesa.
Pesa. Hata kama sina pesa tutapiga tu show. Nikachukua wasanii comedians, nilikuwa na wasanii kama 8 comedians.
Oh, nice, nice.
Na tulikuwa tunataka tu assign under Kicheko Empire yani tuweke mkataba.
Thanks. Okay. Unajua tukizungumzia comedy industry tunazungumzia paka wale ma legend ambao umewasema. Eriko juzi alikuwa Tanzania na akajaza uwanja almost 46,000. Wewe kama MKWASII PAPAA unajifunza nini kwenye issue kama hiyo?
Kujituma, kukuwa unique na kuwa unpredictable.
Umesema unpredictable.
Unpredictable.
Yeah.
Hata kama nilienda hizi shule ya msingi.
Au tabiriki au kwa fresh.
Mimi nimesoma hapa Dongo Kundu second.
Mixed boys and girls ndio. Fresh kabisa. Bwana, kama una swali kwa MKWASII PAPAA tuma tuweze kuishi naye. Huyu ni mshikaji ambaye by the way tuna story yani tume hustle kiasi pamoja pande hizo za Nairobi bana.
Tumetoka mbali. Tena bila kutumia fare.
Tumetembea sana Nairobi mguu pale sijui nini. Ni story ndefu. So safari ya Nairobi umekuwa sasa ukiwa na hizi movie. Mimi nilikuja nikatulia, lakini sasa wewe bado unakuja Mombasa unarudi Nairobi. Sijui una project gani ama The Laughter Machine iko based in Nairobi?
Mimi nakuanga, unajua Mombasa nyumbani. Unajua huku ni kama nina give back to the society.
By the way. Yeah.
Sasa Nairobi ni a working place. Ukienda pale ukipata hata niko na events kama 3 Nairobi September huku hata August.
Okay.
Sasa naenda alafu narudi tena nyumbani. Narudi kwa Kenya. Unajua huku nikikuja ni kama nimejiweka flight mode.
Okay. Sa mashabiki wana troll sana kwenye mitandao. Kuna ile issue ambayo ilitokea Mulamwah, Mulamwah ni mshikaji wako pia. So we issue kama ile ulichukulia vipi? Kwa sababu
Unajua usanii uko na changamoto. Mulamwah alikuwa kwa depression. Lakini ule jamani kama alitucheza.
Kwa nini?
Alitucheza. Unajua usanii bila kiki si usanii.
Alipata sympathy, watu wakamhurumia mpaka Akothee akamsaidia. Yaani kuna watu walitoka tu, yani unaona?
No. Lakini wana troll lakini hii trolling ni
Kutroll ni ukweli. Anaambiwa ana jokes zake zinanukanga jasho.
tunaona.
Jokes za Mulamwah, by the way, sijui kama ni kweli.
Kuna mwingine alisema kwamba anapenda ngoma za mtu fulani lakini zikiwa silent. Yaani hazina akimute sauti ndio anapenda hizo ngoma. Sasa unaona vitu kama hizo.
Kabisa.
So issue kama ile mazee, unaweza shauri vipi mashabiki ambao wako namna hiyo kwa sababu wako?
Watu wa hivyo waendelee. Mimi kama mimi, endeleeni kufanya hivyo. Msiache. Malipo ni hapa hapa duniani. Endeleeni na nguvu. Pale hata ukienda kuangalia MKWASII PAPAA Show, utaona kuna watu wameweka hivi.
By the way, yeah. Lakini zile zinakufanya okay.
Wananipa motisha wa kuendelea kufanya bidii.
Acha nilifanye kama swali. Sasa mtu ame comment pale MKWASII PAPAA au chekeshi au fanyi comedy yani au ni chekeshi. Unaona? Na pengine pale umetumia, unajua hey, hii kitu ni ngumu. Mimi kwangu mimi ukikutana na comment kama hiyo unaichukulia vipi?
Na mimi naichukulia positive kwa sababu nikikasirika itani affect, itanichoka.
Positive.
Unanielewa? Lakini nikichukulia tu poa tu niseme huyu mjamaa sijamchekesha. Naweza fanya more better nimchekeshe maybe one day. Ama unajua naweza kufa hata bila mimi kumchekesha.
By the way.
Unajua naweza kosa hata kuingia mbinguni. Ambiwe na Yesu ulikataa kucheka joke ya MKWASII.
By the way, asante sana DJ Resh. By the way, Mtwapa kuna vipaji vingi sana na uzuri DJ wangu pia anatoka huko na wewe watoka huko.
Sana.
Sasa kumekuwa na show kule leo, niambie ile show imekuwaje?
Show ni ya mwanadada alikuwa anaitwa Mami Zaki.
Amezati.
Huyu msichana alikuwa hapa.
Alikuwa hapa, alikuwa sometimes back, sikuwa lakini alikuwa mjengoni.
Ilikuwa ni show yake, mimi nilikuwa niko pale kama Kicheko Empire Management na pia MC, official MC wa ile show. Sa ile show imekuwa vizuri kwa sababu yule mwanadada ingawaje anaanza usanii lakini anajituma. Kwa sababu imagine entrance, rafiki yangu amekuja na farasi.
Anajituma.
Farasi. Kuna wasanii wakubwa hapa Kenya hawajawahi hata ingia na kitu kama hiyo.
Hizo hawezi kuingia hata na mbwa. Sawa. So Mtwapa kuna vipaji sana, lakini pia kuna issue za yani kuna lakini sikuwa nataka kusema.
Sodom na Gomora ama
So unawashauri vipi wale, yani wewe kama MKWASII mwanzo na unatoka sehemu hiyo sehemu, unahisi kwamba komedi yako itabadilisha hiyo taswira?
Unajua sisi tuna educate, tuna inspire na tuna create memory.
By the way.
Ku educate tunapatia mtu mafunzo kidogo. Unajua hata naweza kuja kwa show hata asipokuja kucheka, unajua mimi ni mtumishi. Naweza hata mwekelea mkono abadilike.
By the way. Bado unaambia watu eh?
Wewe naomba watu.
Sasa kitu gani ambacho hatukijui kwa MKWASII PAPAA?
Mimi rafiki yangu, mimi napenda Mungu sana.
Hiyo ni kitu watu hawajui.
Rafiki yangu, sikunywi pombe, sivuti bangi, situmii sigari, yani hata mgoka mimi nikiona hata nautoroka.
By the way, hiyo nakubali kwa sababu Buda mwenyewe mtumishi vile vile. Sasa utaanzaje? Alafu na ile issue ya uli perform kwa ile event ya kitambo kidogo kwa Club Soda zile nini, ushaipata project zingine kama hizo pengine?
Nimepiga hata advertisement na Nokia Kenya na hata hizi Safaricom huwa na chapanga chapanga show. Sasa we kama uko nyumbani na uko Mombasa, kama unataka MC, mimi niko hapa. Kwa nini uteseke?
Wow.
Unaita watu ambao hata hawana talent na tuko hapa.
By the way.
Unajua shida ni hiyo. Unaita mtu kwa sababu ya kujuana, uiti mtu kwa sababu ya professionalism.
Professionalism, si ndio? Kama unahitaji ma MC si tuko hapa. Amesema yeye yuko lakini si tuko.
Bro, ngoja, umeamua kuchukua kazi yangu kwa hewa.
Hapana. Alright, so aya, fresh. Umekuwa ukisupport sana wasanii, nazungumzia kina Faizi, alafu kuna wale badogo kutoka Lamu. So hii Empire ina deal na comedian ama mpaka wasanii? Kwa sababu nishaona wasanii umewaita kwa show lakini sijajua kama ushawasaini.
Bro, kuna mtu anaweza yeye jibu hiyo swali, ni mwite.
Kama itawezekana aweze huyo ni management.
Naji, kamera iko wapi? Director Deno Naji.
Ni management.
Unajua jamaa kwa nyumbani lakini atafika hapa.
By the way.
Deno Naji, tafadhali njoo.
Alright.
Asante. Wakati anajitayarisha kuja, endelea kutuma meseji yako kupitia njia ya SMS.
Ninaonaje?
Kuna namba hapo kwa skrini yako, tuambie ni kitu gani ungependa usiku wa leo. Acha tumlete ni director, si ndio?
Deonaji.
Inakuwaje bro?
Salama sana bro.
Safi, uko fresh?
Wacha nikuwe mtangazaji, mimi ndo namuinterview sasa.
Sawa.
Sawa, uko fresh.
Ah, niko fresh kabisa.
So kwa dakika 2 tuzungumzie hiyo Kicheko Empire. It's, yeah.
So Kicheko Empire ni management ambayo inachukua all talents. Kuna musicians pale, so far tuko na msanii mmoja na ni gospel artist. Alafu kuna comedians watatu, ambapo one of them ni CEO wa Kicheko Empire ambaye ni MKWASII PAPAA.
Watatu. MKWASII PAPAA ya.
Alafu na kuna wengine wawili, kuna Siwa comedian, alafu kuna Papa George comedian.
Sio. Papa George.
Yeah.
Sio nampata.
Ndio.
Papa George ndo hatuja kutana.
Papa George ni comedian mmoja ambaye tulikutana kule Nairobi. Wakati nilikuwa bado niko Nairobi ndio nilimspot mara ya kwanza. Tulikutana kwa auditions mara kadhaa. Then wakati nilikuja huku Coast, Mkwasi akanipa story yake. Nikasema nikamkumbuka kwa urahisi na kufanya kazi naye ikakuwa rahisi. So Kicheko Empire, kile ambacho tunafanya tunaangalia, we look at the bidii ya msanii, ile passion ambayo uko nayo. Hatuangalii talanta, unajua. Kuna wasanii wengi ambao wana talent lakini kuna vitu kadhaa zinafanya hawawezi wakatoboa.
Yeah, by the way.
Vitu kama discipline, kama nini, hawa wasanii hawana passion.
Yeah.
Maanake hawapendi kile ambacho wanakifanya. Ukiwa unapenda kile ambacho unakifanya, utajituma, utajua nini ambacho unataka.
Yeah.
So sisi tunaangalia hiyo passion. Mtu kama Siwa ni mtu ambaye anajituma sana. Japo kwa ule nini anajituma sana.
By the way.
So because pale mimi kama director tutaweza kutrain, tutatengeneza uwe better, tutafanya nini.
Yeah.
So cha muhimu ni hiyo passion, because kama kuna hiyo passion utaweza kulearn, utasikiza kile ambacho unaambiwa. So kama Kicheko Empire, na pia tutaendelea kusajili wasanii wengi as we move, but for now hawa wachache kwanza, management kwanza, brand isonge, brand ikisonga tuta accommodate watu wengi.
Yeah. By the way. Fresh kabisa, bila shaka umemsikia director huyo. Shukran sana. Haya, kuna swali hapa limetumwa ili nalipeleka kwako moja kwa moja. Levina from Mikindani anasema MKWASII PAPAA mwenyewe. What advice maybe will you give to the youth outside there wenye wako na vipaji ka chako? Ni Kiswahili tu kimekoseka, lakini wenye wako na kipaji kama chako.
Mtu wa mwanzo kama ako na kipaji kama changu, kama ako Mombasa, kwa sababu sasa hii Mombasa we talk about Kilifi, Kwale,
Yeah.
Mombasa County itself, Taita Taveta ni mbali kidogo, lakini these three counties, kama uko na talent ya comedy, jua mimi nakutafuta sasa hii, nakutafuta, lakini kuna time utakuwa unanitafuta, lakini sasa hii jua nakutafuta.
Yeah. By the way, unamtafuta.
Kama uko mahali popote una watch Boss TV, mimi MKWASII PAPAA nakutafuta, na kama Kicheko Empire tunataka ku accommodate more comedians, watu wenye wako kuna unique talents. Kama wewe ni acrobatic, uko na talent, unachekesha hata bila kutumia mdomo, unaweza hata kuja.
By the way. Yes, kwa wale wote wenye vipaji basi fursa ndo hiyo. MKWASII PAPAA na director kutoka Kicheko Empire wanasema wanakutafuta, si ndio? Watu wana maswali kibao hapa yani.
Yalete, yalete.
Alikuwa ameulizia issue ya chipukizi huyu, lakini sasa tushamuelezea. Ni issue ambayo unasema inakuumiza umiza. So kwa hivyo baada ya miaka kama 5 hivi unajiona ukiwa maeneo gani?
Miaka 5 nitakuwa na the biggest platform in Kenya ya comedy na pia accommodate wasanii.
Ya comedy.
Yeah.
Tunasema inshallah, si ndio?
Amin.
Ile ngoma yako uliachana nayo. Mimi nilikuwa nataka utoke na hiyo ngoma, sijui kama DJ wangu atanichezea. Hebu urira wanje, urira Alright, so endelea kutuma message hapo, tuambie ni ngoma gani ungependa kusikiza usiku wa leo.
Ngoma, niko na ngoma kweli? Oh.
Mimi nasepa namwacha Mkwasi ana dance kidogo.
Wacha niwapigie joke hata kama ni moja.
Ndio hivyo, ndio nataka nitoke ufanye mambo yako.
Waseme oh, yule jamaa achekeshangi. Alafu ni hurire wanje.
Weke ngoma udansi, alafu nitaka kumleta Cox Oven.
Ni sawa. Umeongelea kuhusu Coxoven.
Yeah.
Coxoven akona machungu ya moja, jamaa ametapeliwa vibaya. Hebu imagine 100,000. Okay, unajua mimi na imagine kama sahi 2021 tuambue tunominate wasanii ambao watafanya the remix of the national anthem. Unajua national anthem hainanga video wala audio kwa sababu walikulanga pesa, si mnajua Kenya ni Kenya. Eh? Sasa imagine sahi 2021 tuambue tunominate wasanii ambao watafanya remix ya the national anthem. Sisi kama Wakenya kimbelembele itutume tuchague mtu kama Khaligraph Jones, mtu kama Otile Brown, mtu kama Bahati na Willy Paul. First of all, Otile Brown atakuwa disqualified kwa the national anthem kwa sababu ya kuvibrate to the national anthem. Nyimbo ya taifa inaenda vizuri, sikia E Mungu nguvu yetu. Otile hawezi fanya hivyo. Utasikia E Mungu nguvu yetu. Willy Paul aingie. Willy Paul atataka kuleta mavideo vixen. Ambua toka, unataka kuharibu national anthem. Bahati akuje. Bahati ataleta feelings and emotion to the national anthem. Tasikia E Mungu nguvu, keti chini nikwambie.
Awote.
Oh I, oh I, oh I, oh I. Khaligraph Jones ataua national anthem. Ataweka paka introduction na ataje producer wake. Sikia. Ladies and gentlemen, I go by the name Khaligraph Jones, aka Baba Yao, aka Mr. Mazishi, aka yeah. Hey, yo Motif, turn up the headphones, bro. Sikia, e Mungu nguvu, sikia yetu, yetu, yetu. Unajua ukikuwa msanii kuwa na introduction ya maana. Kwa mfano tukienda Tanzania, nasikia Alikiba akipanda kwa stage, nasikia yo, ye baba. Enda pia WCB Wasafi kwa kina Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akipanda kwa stage nasikia Wasafi. Kuja Nairobi Khaligraph Jones nasikia yeah. Rafiki yangu Mombasa kuna watu wako na introduction mbaya, mtu unadhani ana nyongo. Patana na Chikuze, nasikia Niite MKWASII PAPAA, follow me kila mahali. Thank you so much Boss TV. Shout out to kaka, kila mtu, MC Ridwan, cameraman. Mimi jamani nawashukuru kwa kunileta hapa.
Oh, thank you so much. Asante.
Wacha nimtaje pia asante director Denonaji.
Yeah.
Unajua huyu jamaa amesacrifice maisha yake.
By the way.
Huyu ndio Yesu katika maisha yako. Yaani ni kama amesulubiwa huko Mombasa.
Si rahisi, si rahisi.
Bro, huyu jamaa anateseka.
Oh, fresh.
Na pia Prince Wise mazee. Kuna watu wamewatch nyumbani kina Tokali, sijui ni mwite nani? Evans.
Evans.
Watu wengi, mama yangu ametuni.
Okay. Waje umalize. Huyu ni comedian kutoka Kwale, anasema hi Boss TV, ngoja usipige simu.
Aha.
Anasema hi Boss TV, mimi ni comedian na niko na passion, yani napenda kujituma na ndio maana nimejiexpose. Na pia mimi nawatafuta sana na naweza kuchekesha bila kutumia maneno, na nikitumia maneno basi itakuwa zaidi.
Sawa. Bro, chukua hii namba 0745972626.
Said Mohamed.
Narejelea tena ile usikie. 0745972626. Hiyo ni ya WhatsApp peke yake.
Alright, amesema anatafuta support, bila shaka support ataipata kupitia Kicheko Empire. Bro, asante kwa kuja kwenye show.
Mimi nashukuru. Hapa Boss TV nitakuja nilete haya maneno, kama yatakuwa mazuri tu yafanye.
Nitakurudisha By the way, hiyo show fresh, utakuja sasa, utatuma management ije kutane na management tuone tunafanyaje.
Management na management.
Si ndio?
Mimi nashukuru. Madansa, ongezeni energy. Kama hivyo hivyo tunayo nayo, sawa?
Alright.
Asanteni sana.
Yeah, thank you so much.
Thank you very much.
Asante bro. Sawa sawa.
Ni hivyo ndio nimeenda.
Yes, shukran sana ziwaendee wote ambao wanafanya hii kitu kuwa kama inavyokuwa, si ndio? Wale ambao wanatuma message zinakuwa nyingi sana mpaka time ya kuzisoma ndio hamna.